Mimi kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia pumzi na afya njema. Wengi wanasema nimenenepa zaidi gerezani, ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kunilinda na kunipa afya hiyo. Lakini pili ni shukuru jopo la mawakili ambalo limezidi kufanya tuendelee kujivunia na kujiona tuko salama wakati wote pale tunapohitaji msaada wa kisheria wanaotuwai haraka. Lakini vile vile ni jopo ambalo limejitosheleza kwa kusheheni wasomi wa kila aina. Kwa hiyo nawashukuru mawakili wangu tangu siku ya kwanza polisi na mpaka siku ya leo ambapo napata dhamana. Lakini vile vile niwashukuru marafiki wanachadema na Watanzania kwa ujumla kuniombea, kunipigania, na maombi yao ndio yamesababisha leo nimeendelea kuwa salama na niko huru kwa dhamana ya mahakama hapa Kisutu. Ujumbe wangu nitatafuta siku nyingine niweke ujumbe mkubwa, lakini leo na ujumbe mdogo. Ujumbe mdogo kwanza nakubaliana na maneno ya watu wahenga wa zamani na wanazuoni. Ukitaka kuifahamu nchi yako tembea zurura. Ukitaka kuijua nchi yako nenda gerezani. Kwa mimi kwenda gerezani kumenifanya niijue nchi yangu. Kuna mambo makubwa kule nilikuwa kama niko kwenye darasa kujifunza, lakini vile vile nimebahatika kukaa na watu wengine jela, wamenieleza mambo yao mbalimbali, mengine ni ya kutisha na kusisimua. Kwa hiyo naweza nikasema msemo huu nakubaliana nao kwamba ukitaka kuifahamu nchi yako tembea, na ukitaka kuijua nchi yako nenda jela. Mimi nimeenda jela, nimekaa siku, leo ni siku ya 20, naijua nchi yangu kwa maana kukaa kwangu gerezani siku 20 kumenipa mambo mengi ambayo nitayatumia na yatanufaisha Watanzania wengine katika mambo. Lakini vile vile kutoka kwangu jela nimetoa ofa ya kusaidia kesi 20 kwa watu 20 tofauti, kwa maana kuna watu 20 nitawagaia wakili na nitalipa gharama za mawakili ambao wako gereza la Segerea wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali, lakini ambayo mengine hayana dhamana, lakini kwa kuwasikiliza na kujiridhisha kwangu wanahitaji msaada wa mawakili kwa jopo kama nilonalo. Kwa hiyo watu 20 nimewaandika majina na nitakabidhi muda sio mrefu, siku nyingine nitapokuwa tayari kwa mawakili baada ya kuwapa hiyo orodha. Lakini vile vile natoka jela ya Segerea nikiwa nimetoa vile vile ofa kwa bwana jela ya kulipia faini watu 10 na mmoja nimeshamlipia ametoka, watu 9 ambao mawakili wangu vile vile kesho wataenda kumalizia utaratibu wa kulipia faini wafungwa 10, idadi itimie watu 10. Kwa maana yake hiyo ni sehemu tu ya kuonyesha kwamba nimekuwa na jamii nao, nimefahamiana nao na kwa mambo kadhaa nimeyafahamu. Lakini jambo kubwa la pili vile vile kuhusu kesi yetu kilichopo hapa, mawakili wanadhani wana nafasi nzuri ya kulielezea watakapokuwa mahakamani, lakini mimi ni waahidi wa Tanzania sijarudi nyuma chembe hata ya hatua moja. Ndo nimejazwa usongo na hasira ya kupambana dhidi ya kupambania haki za watu, hasa haki ya kuishi. Kwenye haki hii sito compromise. Kama kufungwa kwangu au kuuawa kwangu kutakusababisha watu wengine wawe salama, mimi Boniface Jacob ofa hii nitaitoa. Kwa hiyo sina mazingira yote ya kucompromise, sitorudi nyuma. Niwaambie Watanzania, sana sana ndo nimejazwa hasira ya kuendelea kupambania haki za Watanzania, lakini kubwa zaidi ya watu kuishi. Ili swala la watu kutekwa, kupotea na kuokotwa wameuawa, kero hii tuimalize, yani tumalizane nayo. Kwa kama itakuwa imeisha, maana yake nitakuwa kama, lakini kama itaendelea nitarajie purukushani hizi za mahakamani, jela, vurugu vurugu zitaendelea kuwepo nyingi tu. Lakini la tatu, nikiwa jela nimeingia kama mahabusu mtuhumiwa, nimetoka kama mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Kwa hiyo wenzangu wamenilipa deni. Kazi iliyonipeleka gerezani ilikuwa ni ya utumishi uliotukuka, ku sacrifice maisha yangu, na wenzangu waliokuwa nje, wanachadema wenzangu wamelipa deni. Lakini sio tu kulipa deni, pia wamenikopesha imani ya kuitumikia kanda ya Pwani kwa miaka 5. Na mimi naahidi kulipa deni lao walilonikopesha hiyo imani ya kutumikia kanda ya Pwani kwa miaka 5 kwa utumishi uliotukuka na kuifanya kanda ya Pwani yenye heshima na nguvu ya kipekee haijawahi kutokea. Nataka Pwani ambayo viongozi wake hawapotei, hawatekwi, hawaokotwi wameuawa, Pwani ambayo ina usawa wa kisiasa, lakini Pwani vile vile yenye kushamiri wanachama ambao kila siku kuongeza idadi ya wanachama. Lakini kubwa zaidi ni kuimarisha kitengo cha haki jinai ndani ya kanda ya Pwani. Mimi kama mhanga namba 1 katika moja ya ofisi yangu ya kanda ya Pwani ni kuimarisha kitengo cha sheria Vijana ambao ni wanasheria hawana kazi huko kanda ya Pwani na nafasi kubwa ya kutoa uzoefu wa namna gani kukaa kuungana na jopo la kina Kibatala. Kuna maelfu ya watu wako mahabusu na magerezani wanahitaji msaada wa kisheria. Kwa kanda ya Pwani hii ndio inaweza kuwa jukumu lake namba moja. Hakuna mtu ataonewa nikiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, hakuna mtu atafungwa bila sababu, hakuna mtu atawekwa ndani kwa kuonewa kwa mazingira hayo. Lakini la mwisho la kumalizia, najua mnahitaji story nini kilitokea tarehe 19. Hiyo story hapa nikielezea kwa viunga hivi vya mahakama na kwa onyo tuliopewa na jaji mfawidhi Mheshimiwa Franco Kiswaga, hakimu mfawidhi Mheshimiwa Franco Kiswaga, tutakuwa tumtendee haki kwa kwamba tumekiuka kionyo lile. Tunahitaji muda mwingine mzuri wa kuelezea nini kilitokea. Lakini mimi nakataa kwamba nilikamatwa. Watu wangu sijui wako wapi. Na itakapofika t-shirt yangu iko wapi? Iko kwenye gari. Mimi nimeenda kituo cha polisi Oysterbay nikiwa uchi na boxer. Kwanza hilo lazima watu walifahamu, sikuwa na t-shirt, sikuwa na kaushi, sikuwa na suruali, nilikuwa na boxer tu nyeusi. Na wote waliojaribu kupiga picha walizuiwa na wengine walipokonywa simu zao. Na hiyo boxer nimeondoka nao nilikuwa kwenye mgahawa wa Golden Fork mpaka polisi Oysterbay. Mpaka pale RCO Msangi aliponitafutia nguo za askari mwingine nivae kujistiri kwenda nyumbani. Kwa hiyo sasa nini kilitokea na mpaka mazingira ya leo, tunahitaji siku nyingine ya kulielezea zaidi hilo na kwa kina kabisa. Msiwe na haraka, nitapata nafasi nzuri baada ya kuongea na mawakili na wenzangu kusalimiana, tutakuwa na wakati mwingine na wasaa mwingine. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Hii ndo t-shirt yangu ambayo hii ilichanika pale pale kwenye mgahawa Golden Fork, lakini vile vile pale chini palikuwa na vipande cha kaosh. Kwa hiyo nimeingizwa kwenye defender nikiwa kifua wazi, nikiwa sina suruali, nikiwa na kiboksa cheusi. Lakini kwa sababu ya kupambania haki na usawa wa nchi hii wala sijutii, ilikuwa ni lazima nipitie mapito hayo ili nijue mambo mengine na watu wengine wawe salama. Kwa tutakuwa na wakati mwingine wa kueleza hilo vizuri zaidi, kwa sababu tangu wakati ule sijawahi kupata nafasi ya kukaa nje na ku coordinate vitu vyangu vingine vipatikana, ikiwemo picha. Naamini kuna watu watakuwa na picha na video, ingawa kwa sasa wanaogopa kwa sababu nimetoka. Itakuwa ni wajibu wangu kuwakusanyia baadhi ya vitu ili kuwapani simulizi ya nini kilitokea. Na vile vile mawakili wangu, furaha yangu mimi leo nina tabasamu lakini sina furaha. Furaha yangu itakamilika kwa sababu mimi na Kombo wote tuna aina moja ya mashtaka ya mazingira aina moja, na kwa jambo hili lililoaminiwa naamini kabisa Kombo anatakiwa awe huru. Kwa furaha yangu itakuwa imekamilika 100% nikiona mwenzangu Kombo ambaye yuko gereza la Maweni, ambaye alipitia mazingira kama yangu mimi na yuko ndani kwa kisingizio kama cha kwangu mimi, na anadhibitiwa na watu walionidhibiti mimi, na amewekwa kwenye magereza kama nilivyowekwa mimi. Naamini jopo langu la mawakili litamalizia hiyo kazi vizuri, na nikiungana na Kombo nitajiona nina furaha zaidi.